Fitness. Showtime.
Ifuatayo music.
Mensen Selector.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa maeneo ya Manzese hapa kwa Master Doi, au sio? Ya, tumekuja hapa kwa ajili ya harakati za ngumi za kulipwa kwa ajili ya kuelekea pambano la Dullah Mbabe na Twaha Kiduku litakalofanyika tarehe 28 Uhuru Stadium jijini Dar es Salaam. Pambano hilo kusema kweli ni pambano kali sana ambalo linasubiriwa kwa hamu kubwa sana na wapenzi na wadau mashabiki wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa Tanzania. Lakini vile vile kuna mechi nyingine ambazo za utangulizi ambazo na zenyewe vile vile zinasubiriwa kwa hamu sana kwa mabondia ambao kusema kweli wapo kasi sana katika kipindi hiki cha sasa ambao ndio wakati wao. Mmoja wapo ni LOREN JAFFET ambaye anategemewa kucheza na Mastika. Tumekuja kwa ajili ya kuangalia maandalizi yake yako vipi na kuweza kupata mustakabali mzima, amejiandaa vipi kwendana na kumkabili mpinzani wake Mastic the Don kutoka kule kwa Lamajaa kwenye gym ya Knuckles Kaskazi. Mambo vipi Loren?
Mambo ya kupoa, tunamshukuru Mungu.
Habari ya mazoezi
Vya mazoezi nzuri.
inakuwaje?
Fresh tu kabisa, niko poa.
Vipi kuhusiana na mpinzani wako Mastic the Don, unamchukuliaje na unaonaje pambano lako baina yako yeye na yeye, na unategemea vipi yani?
Kiukweli kucheza mimi na Mastiki ni bondia mwepesi tu. Sio ni changamoto yoyote ambayo unaweza kukutana nayo kwake yeye. Yaani mimi ninavyocheza na Mastiki, sioni kama kuna changamoto yoyote ambayo unaweza kukutana nayo. Kwa sababu Mastiki ni bondia underground sana, ni bondia chipkizi, ni bondia anayeanza ngumi, so sioni changamoto yoyote ambayo, ila yeye nahisi yeye ni changamoto kubwa sana kwangu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna changamoto yoyote ya mimi kukutana na Mastiki.
Yeah. Vipi kuhusiana na Mastic the Don, na mwenyewe kusema kweli ana historia nzuri. Ukiangalia hapa juzi kati, kipindi kimepita kama miezi miwili, alicheza na Baina Mazola akampiga knockout mbaya sana pale Manyara. Nadhani ulisikia hiyo mechi au uliona?
Nilisikia kweli, nilisikia hiyo mechi, lakini anacheza na anapiga knockout mabondia ambao ni wadhaifu sana. Nafikiri katika mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwake, hii ndio itakuwa namba 1.
Hii mechi ambayo baina yako wewe naye.
Ndio.
Vipi, una uhakika kabisa kwamba Mastic the Don siku hiyo anakaa
Kiukweli kwa jinsi ambavyo nimejiandaa na kocha wangu Doi Master alivyoniandaa, sio kwenda kupata ushindi peke yake, safari hii naenda kuua mtu ulingoni.
vizuri sana? Vipi, unapenda kuambia nini mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi ambao wanasubiri wewe kwa hamu kwa ajili ya kuangalia mechi yako na fight yako, wategemee nini kutoka kwako kwa ajili ya kuhusiana na hilo pambano baina yako wewe na Mastic the Don?
Mashabiki wangu mimi hapa wanaofuatilia au wanaonitazama wote, napenda kuambia kwamba mimi siamini kipaji peke yake. Mimi naamini kipaji na mazoezi makali. Kwa hiyo waje kutegemea kwa nitapata ushindi mkubwa sana. Yaani ushindi nitakaopata yule bondia, nasikitika sana, nasikitika sana kwa sababu najua mimi ndio nitakayemwachisha ngumi siku hiyo.
Kaskasi. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, bado niko hapa Manzese hapa katika gym ya kocha Doi. Mambo vipi Doi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, safi.
Vipi kuhusiana na maandalizi ya bondia wako kwa ajili ya kucheza na bondia kutoka kwa Lamajaa Mastic the Don, unaweza kuniambia nini na unaweza kuwaambia nini mashabiki wategemee nini kutoka kwa bondia wako kuendana na pambano ile ambalo linamsubiria tarehe 28 uwanja wa Uhuru Stadium?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimemwandaa bondia yangu vizuri, na mashabiki naomba waje kwa wingi, sababu bondia wenyewe kwamba ana CV, bondia kawaida tu underground. Ana changamoto yote labda aliyopitia. Kwa hiyo changamoto itakuwa kwa bondia yangu mimi, ndio changamoto ya kwanza.
Kwa una uhakika kabisa kwamba hii ndio changamoto ambayo itakayomletea yeye changamoto, lakini sio kumletea changamoto bondia wako?
Hapana, ana uwezo kumletea changamoto bondia yangu sababu bondia yenyewe underground. Namshukuru Mwenyezi Mungu vile vile kwamba japokuwa ninacheza na bondia huyu, Lakini kikubwa kwamba hata mapromota vile vile nao bidi waangalie CV ya bondia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba tukipata game hii tukimaliza kucheza watu waliokuwa juu yetu sisi, sio chini. Mimi kikubwa nilichokuwa naomba ndio hicho.
Nzuri sana. Je, unaweza kuambia nini mashabiki na wapenzi wa wadau ambao wanategemea kwa kuona fight yenu na fight ya boxer wako kutoka katika gym yako ambao wanakuamini, wategemee nini hasa kutoka kwako kwenda na bondia wako jinsi ulivyomwandaa?
Nachokusudia mimi kwamba wategemee ushindi, ushindi upo na sio labda ushindi wa kubahatisha. Sisi tunapofanya vitu vyetu sisi wengine sio kwamba tunabahatisha, kwamba ni kipaji kwamba Mwenyezi Mungu kanigea. Kwamba ninapofanya kazi yangu nipo makini na kazi yangu.
Kazi kazi.
Hata mechi ingekuwa leo sina vijana.
Ya. Poa kocha. Good. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.